Katika ibada ABC Kanyongo Kalama Machakos. Ikashirikisha sifa wakinyenyekea mbele za Maulana. Mchungaji wa zamu Kenoni Frederick Mwinzi akaeneza ujumbe wa kujazwa kiroho na matendo ya kiroho mtakatifu.
Na ikiwa uko na huyu Roho, kwa maana huyu Roho akikuingia na umebatizwa na umebadilika, kwa maana Roho akiingia, something will be done, something will be done. Atagusa ulimi wako. Huyu Roho alipoingia pale Yerusalemu aligusa ndimi. And they go out to the ministry.
Mwito ukawa kujirudi ili walingane na yanayoendana na Roho Mtakatifu.
Unajua huyu Roho Mtakatifu akai ndani ya mtu mwenye ulimi wa uongo. Huyu Roho Mtakatifu akai kwenye mtu anayesengenya, because he's holy. Na mahali anaingia, anaingia mahali patakatifu.
Akapendekeza umoja kati ya ndugu udumishwe na kuwa wakiungana watayashinda mengi ya humu ulimwenguni.
Na Mungu ataendelea na kuachilia vipawa mbalimbali kwa hao walioungana pamoja. Hata family, when family they unite together, hakuna kitu kitawashinda.
Akaomba pia wajitoe kwa kazi ya Mungu kama walivyojitoa watume na mashujaa wa kiimani.
Ya Mungu, na wakaenda wakauza vitu vyao na wakavilete wapi? Kanisani, si ndio? Wengine wakauza mashamba na wakalete sehemu ya shamba wapi? Kanisani. Halo. Sijui kama leo kunaweza patikana Mkristo mmoja anaweza kutoa shamba yake ama auze shamba yake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaona kunaweza kuwa moja, sitaki ujue, lakini angalia, unaona.
Quinton Musyoka, Undugu TV.